Diwani wa kata ya Ichenjezya Bahati Mbugi na afisa mtendaji wa kata hiyo Michael Silwamba wameingia matatani wakituhumiwa kufuja zaidi ya shilingi milioni 17 za ujenzi wa choo cha shule ya msingi Ichenjezya ambacho hakijakamilika kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Kutokana na tuhuma hizo, mkuu wa wilaya ya Mbozi John Palango ameliagiza jeshi la polisi wilayani humo kuwakamata watu hao baada ya kupokea ripoti ya kamati iliyounda kuchunguza matumizi sahihi ya pesa hizo baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi waliodai kutoshirikishwa wakati wa ujenzi huo, huku diwani akituhumiwa kupanga matumizi ya pesa bila kuwashirikisha wenzake. Kakuru Msimu kutoka mkoani Songwe anaarifu zaidi.
Agizo la mkuu wa wilaya limetokana kutoridhishwa na maelezo yaliyotolewa na watuhumiwa. Hii ni baada ya kutolewa kwa majibu ya tume aliyoiunda kuchunguza tuhuma hizo.
Milioni 5 zilitoka halmashauri, milioni 2,300,000 zilitoka halmashauri, milioni 2 na milioni 4,500,000 zilitoka halmashauri. Ukizijumlisha zote zinakupa shilingi milioni 17,500,000 ya fedha zote zilizoelekezwa.
Awali wananchi walieleza kutoridhishwa na matumizi ya pesa zilizotolewa na halmashauri ya wilaya pamoja na wadau wa maendeleo akiwemo mbunge wa jimbo la Mbozi Japhet Hasunga.
Mtoa taarifa amesema hakukuwa na nguvu zozote za wananchi. Sasa nitaka kusema hizi hela zimepeperuka hewani au zimekwenda wapi? Nitaka kujua.
Zilitumika bati za geji 32 badala ya kutumika bati za geji 30.
Kabla ya kufikia uamuzi huo, watuhumiwa wakapewa muda wa kujieleza. Kila mmoja alitakiwa kutoa ufafanuzi kuhusu matumizi ya fedha hizo.
Ni michango ambayo ilikusanywa na watendaji waliopita ambayo ilifanya kazi, tulikuta sisi kazi zinaendelea kufanyika pale.
Taarifa ya mapato na matumizi kupitia mikutano mbalimbali, tumekuwa tukiwaeleza wananchi juu ya mapokezi ya pesa.
Bila kujua kilicho mbele yao, mkuu wa wilaya John Palingo akaagiza watuhumiwa wote kuwekwa chini ya ulinzi, wakati taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ikipewa jukumu la kuchunguza matumizi ya fedha hizo.
Kwanza mwenyekiti mwenyewe wa kamati ya maendeleo ya kata, Mheshimiwa diwani. Lakini kuna mtendaji anaitwa Pili. Yupo Pili? Kama amehama atafute huko aliko. Lakini kuna mtendaji anaitwa Msongole, na yeye atafutwe huko aliko, sababu kwa nyakati fulani alihusika kwenye fedha hizi. Lakini pia kuna mtendaji huyu wa sasa.
Hawa ni baadhi ya wanafunzi wa shule ya msingi Ichenjezya katika halmashauri ya wilaya Mbozi hapa mkoani Songwe. Nyuma yetu kama inavyoshuhudiwa ni matundu takriban 22 ya vyoo ambayo yamegharimu zaidi ya shilingi milioni 17, na leo hii matumizi mabaya ya pesa hizi yanawafikisha mikononi mwa polisi diwani wa kata hii pamoja na watendaji watatu. Kakuru Msimu, Azam News, Songwe.